Karibu mpendwa katika ibada yetu ya siku ya leo hapa AIC Ololua. I would like to bring the message. Naitwa Pastor Peter from AIC Ololua Fellowship and I thank God for this opportunity. Ningependa kusoma katika Wakolosai 3 na mstari wa 2. Wakolosai 3 and verses 2. The Bible says, "But set your heart on things above, not on things here on earth." Other version says, "Set your minds on things above, not on things here on earth." Kitabu hiki kiliandikwa ni Paulo akiandikia wapendwa kutoka mahali panaitwa Kolosai, akiwa na ufahamu ya kwamba kulikuwa kumeingia walimu wa uongo. Na hawa walimu wa uongo, mafunzo yote ni kuambia mpendwa, mafunzo yote ambayo ni ya walimu wa uongo, nia yake ni moja, kukutoa wewe muaminio kutoka katika njia ya utakatifu na ili ukaamini miungu ingine ama pia kujiamini wewe mwenyewe. Na niseme Paulo aliweza kuwaonyesha katika kifungu cha kwanza na cha pili ya kwamba Christ is preeminent, ya kwamba ni yeye tu, hakuna mwingine. Na kwa hivyo baada ya kuwafunza hivyo, chapter 3 and chapter 4 analeta application ya ile mambo aliyoweza kuyafunza. Na kile kitu kinanitia moyo ni kwamba alianza na kuwaambia, yawekeni mawazo na mioyo yenu katika mambo yaliyoko mbinguni, sio kwa mambo yaliyo hapa duniani. Ningependa nikupeleke katika kitabu cha Numbers chapter 13 and chapter 14. Chapter 13 ni mahali Musa ametuma Joshua na Caleb na wengine 10 kwenda kufanya spying ama kuexplore taifa ama nchi ya Canaan. Na walipofika pale walienda wakafanya utafiti na wakafuganya ama wakaweka ripoti vizuri na wakarejea pale mlimani na ili waweze kuwaeleza wapendwa hawa ripoti. Na maandiko inasema wale 10 walikuja wakapeana ripoti yao. Wakasema mahali tumeenda ni kubaya. Jambo la kwanza, wale wanaishi pale ni majitu. Jambo la pili, hata mitaa yao ina kuta ambazo ni ngumu mno, hatuwezi tukazivuja. Na jambo la tatu, tulipotazama wale wanaishi pale, tuliona sisi ni kama nzige, the grasshoppers. Na kwa hivyo hatuwezi. Lakini maandiko inasema Joshua na Caleb wakawanyamazisha umati, wakawaambia tunafaa kuamka na kuingia Canaan. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametupa iwe ni kama sehemu yetu. Na kwa hivyo ningependa nikwambie mpendo ya kwamba unakuta Mungu alikasirika because they started grumbling. Na so akawatuma jangwani kwenda kuzunguka mlima kwa miaka 40. Yaani ikiwa ni kama punishment kila siku moja, maana walifanya exploration ya siku 40, kila siku punishment ya mwaka. Na maandiko inaniambia kwamba wale wote waliokuwa miaka 20 na kwenda juu walikufia jangwani, na wale kile kizazi kilichozaliwa ndio waliweza kuingia katika nchi ya ahadi pamoja na Joshua na Caleb. Sasa swali yangu inakuwa ni rahisi sana. Kwa nini ni Joshua na Caleb waliweza kuingia katika nchi ya ahadi? Na jibu nililopata ndilo hili na ambalo ni rahisi. Ni kwa sababu hata kama miili yao ilikuwa imesimama katika jangwa, hata kama miili yao iliteseka pale jangwani, miguu yao ilikanyaga jangwani, ukweli ni kwamba mioyo yao ilikuwa katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo nikwambie mpendwa, tunaishi katika kipindi kigumu cha ugonjwa wa COVID-19. Hatujui itaisha lini, hatujui iliingia aje, lakini ukweli ni kwamba sisi miili yetu iko hapa, lakini kama watu waliomwamini Mungu and we believe in God who healeth, the truth is this, our hearts should be with God who is the healer. Nikufahamishe mpendwa, nikwambie, yaweza kuwa mahali ulipo mwili wako unaugua. Napenda nikuhimize, waacha mwili uwe pale, lakini moyo wako umeunganishwa na Mungu mwenyewe, Mungu ambaye ni mponyaji. Tunaishi kipindi ambacho hata pesa hakuna, lakini ukiweka matumaini yako kwa Mungu, it is true he will always provide. In fact, Psalms 127 says this, that God provides for those he loves hata wakati wako katika usingizi. Kwa hivyo Mungu hajakusahau, Mungu hajakuachilia, hajaachana na wewe. Hii inanikumbusha msichana mmoja ambaye alikuwa amelazwa hospitalini akiwa katika kitanda chake cha ICU karibu kufa.
Na kila wakati akiona mtu akiingia, she was always smiling. And I heard that aliulizwa na mzazi wake, kwa nini una smile wakati tunajua kwamba ni kufa unakufa? Naye msichana akajibu akawaambia, my God is the creator of the universe. Kumaanisha kwamba kama Mungu aliweza kuumba dunia kutokana or out of nothing, ana uwezo wa kuniudia afya yangu ama kunirejeshea afya yangu saa hizi na nyakati zote za maisha yangu. Kwa hivyo nikuhimize mpendwa, nikwambia kwamba wacheni mioyo yetu iwe kwa Bwana. Hata wakati ambapo tunapitia mangumu, wacha moyo wako uwe kwa Bwana. Na ndio Paulo anahimiza hawa wapendwa. Najua mumepitia mangumu, munateseka katika maisha. But the truth is this, when you set your heart and mind to things that are above, your life will never fail. You will always live a fulfilling life because our God is together with us. Na ukiwa pale nyumbani, ombi langu ni moja, that when we shall be getting back into the sanctuary, we shall praise God and say, kama vile mwandishi anasema, isipokuwa ni Mungu alikuwa upande wetu, tungekuwa watu wa kuangamia. But because he has been for us, we are more than conquerors. Romans chapter 8 says this, nothing can separate us from the love of God, even death, even angels, even whichever you call it. It cannot separate us from the love of God. So I encourage you this morning that you set your heart on things above, not on things on earth. And by the end of it all, you will be more than a conqueror in Jesus' name. My God and my Father, I bless you because of this morning. May you bless these members of our church and others, and may you keep our country safe from this COVID-19, and those who are affected, may you encourage them in the name of Jesus. May you provide for us all, for we love you. For this we pray in Jesus' name. Amen. May the Lord bless you, keep you safe till we meet again. Shalom.